Shalom, salimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote pale ulipo, ikiwa ni saa hii imempendeza Mungu tena tupate kujifunza neno la Mungu. Natumaini utabarikiwa na ujumbe ambao utapata muda wa kujifunza siku ya leo. Ujumbe ambao utajifunza siku ya leo kwa sehemu ya kwanza unasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na moja kwa moja nitaweza na andiko langu la msingi leo tutatoka kile kitabu cha Marko sura ya 5, tutasoma mistari kadhaa pale na unifuatishe kwa ukaribu. Maandiko yanasema kitabu cha Marko sura ya 5, nasoma: Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwapo makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Tunasoma maandiko haya ambayo nimesoma, unaweza ukafuatilia kutoka kwenye Biblia yako. Ni kitabu hicho cha Marko sura ya 5. Sura zima hiyo ukisoma utapata habari kwa undani zaidi. Lakini niliposoma maandiko haya naeleza Yesu kwamba alipita ng'ambo ya bahari ya nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo yupo kwenye nchi ya Wagerasi na anakutana na kijana huyu ambaye maandiko anasema alikuwa anakaa makaburini kwa sababu alikuwa amefungwa na pepo mchafu. Kwa hiyo ushawishi wa yule pepo mchafu ndani ya yule kijana ndio uliokuwa umefanya akakae kule makaburini, nje ya utashi wake, nje ya makusudio yake na nje ya dhamira yake. Alikuwa akiendeshwa na ile nguvu ya yule pepo mchafu. Maandiko yanasema wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo. Watu walijaribu kumfunga kwa maana ya kwamba wamcontrol, wajaribu kumfunga kwa mnyororo. Maandiko yanasema aliweza kuikata hiyo mnyororo. Walipomfunga kwa pingu, aliweza kuzikata hizo pingu. Hii sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ambayo yule pepo mchafu aliyekuwa ndani yake alikuwa ndio anaitenda ndani yake. Kwa hiyo hakuwa kwa nguvu za kibinadamu, lakini ni yule driving, kuendeshwa na yule pepo mchafu, hata kuzivunja pingu pamoja na minyororo. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Ni dhahiri ya kwamba hizi sio nguvu za kibinadamu. Wanadamu walijaribu kwa nguvu zao za kawaida kutaka kumcontrol huyu kijana ambaye ni binadamu, lakini hakuna mtu, hakuna binadamu aliyeweza kumshinda, kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani ya huyu aliyefungwa ilikuwa inatokana na pepo mchafu. Wakati hawa wanaojaribu kumcontrol hawakuwa na nguvu nyingine ya kimungu, lakini walikuwa wanajaribu na nguvu za kibinadamu za kawaida, hivyo hawakuweza kufanikiwa kufanya hivyo. Maandiko yanaeleza juu ya hali ya huyu kijana pale makaburini alipokuwa anakaa, na kwamba alikuwa akijikatakata kwa mawe, alikuwa anapiga kelele, alikuwa akikaa hapo, na ile njia ilionekana kwamba sio njia salama tena kwa watu, kwa sababu wanawezaje wakapita njia ambayo yupo huyu kijana ambaye amefungwa na pepo mchafu na kwamba anaweza akawajeruhi watu. Pepo mchafu ndani ya huyu kijana ndiye aliyekuwa anafanya matokeo katika mabadiliko ya tabia na matendo ya huyu kijana. Na wale waliokuwa wanataka wamsaidie hawakuwa wanaelewa, nadhani dhahiri ya kwamba kilichoko ndani yake hakiwezekani kwa suluhu ya uwezo wa kibinadamu, isipokuwa inahitajika roho nyingine ambayo ina nguvu kuliko hii roho iliyomfunga, roho chafu ya Ibilisi.
Na hiyo roho nyingine ambayo ingeweza kuwasaidia ni Roho Mtakatifu, ndiye angekuwa na msaada wa kumfungua huyu kijana. Mtu mmoja ananisikiliza saa hii, unaweza ukawa unahusika na mtu fulani ambaye kutokana na pepo mchafu aliyoko ndani yake, aidha ni mtoto ana tabia mbaya, mmejaribu kumpiga, mmejaribu kumwekea vikao, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Anaweza akawa ni mme fulani ambaye anasikiliza ujumbe huo, kuna tabia ndani yake, ana mke lakini anafanya tabia uzinzi, ndani yake amefungwa na pepo mchafu anayemfanya awe mzinzi. Haijalishi ambavyo wangemwekea vikao au ambavyo wamekusema au ambavyo hata mke wako amekuuliza labda ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe na tabia hii, lakini ni kwa sababu yule pepo mchafu, sio dhamira yako kibinadamu, lakini pepo anakuendesha kufanya yale ambayo kwa akili za kawaida usingependa, lakini kwa sababu pepo mchafu yumo ndani yako, anafanya badiliko la tabia na matendo liendane kinyume na matakwa yako. Na wanaotamani kukusaidia na ambao wanaona wana moyo kukusaidia, wanakusaidia kwa njia ya kushauri, wengine wanakusaidia kwa njia kwamba labda ungeenda ufanye upate msaada fulani wa kibinadamu. Haiwezekani, isingewezekana na haitawezekana. Msaada wa kweli kwako upo kwa Mungu peke yake. Msaada wa kweli upo pale ambapo utayakabidhi maisha yako kwa Mungu kwamba nisaidie, kwa maana kwa nguvu zako hutaweza, wala kwa msaada wa mtu fulani hutaweza, lakini mpaka msaada wa Mungu, kama ambavyo ilikuwa kwa huyu kijana. Naamini kabisa wazazi wake walikuwa na upendo wa dhati, lakini walifika mahali wakakata tamaa na kwamba tufanye nini? Tumejaribu kufanya lolote tuwezalo kumsaidia kijana wetu, lakini haiwezekani. Inawezekana pia unayenisikiliza sasa hizi umejitahidi kwa kadri uwezavyo aidha kumsaidia mwanao, lakini haujaweza. Jibu ni hili hapa: huwezi kumsaidia aliyefungwa na roho chafu kwa uwezo wa kibinadamu. Unahitaji uwezo wa kimungu, nguvu za Mungu ndio zinaweza zikamfungua. Na ikiwa haujamjua Kristo na umefungwa na hizi nguvu, roho mchafu anakuendesha hata unajikuta unalala baa unakunywa pombe. Roho mchafu anakuendesha hata unajikuta huwezi kuacha kuvuta sigara au tabia yoyote ambayo haimpendezi Mungu na wala usingependa kufanya. Kuna wakati aidha huyo pepo mchafu akiwa ndani yako, watu wanakuambia mambo na huwezi ukaelewa kwamba wanachokuzuilia ni kitu gani. Unahitaji msaada wa kimungu. Sehemu pekee unaweza ukapata msaada wa kimungu ni kutafuta mahali ambapo Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, ukamweleza mchungaji ya kwamba hiki na hiki kinanisumbua, nimejitahidi kwa uwezo wangu, nimejitahidi kuomba msaada kwa watu na hata nimeenda mahali na hapa na hapa, lakini sijafanikiwa. Nimekuja, naomba Mungu anisaidie. Sitamani kuwa hivi, natamani Mungu aweze kunivusha mahali hapa, kama ambavyo maandiko anasema huyu kijana Yesu alipotokea, zile nguvu za giza zilizokuwa ndani yake, yule pepo mchafu aliyekuwa amemfunga alisalenda kwa Yesu Kristo, aliweza kuisalimisha. Yesu akamfungua yule kijana, nguvu za giza zikamwacha, akarudi akawa na akili yake timamu, na kutokea pale hajawahi rudi tena, akawa amevua nguo kwenda kulala makaburini. Hajawahi rudi tena, akawa anajikatakata na pingu, kujikatakata na mawe na kwamba amekimbia wala kupiga kelele. Akili zake zilirudi kuwa timamu, watu wakastaajabu ya kwamba hili jambo lililotokea hakika kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Haijalishi ukawa umechoka namna gani, upo msaada na lipo tumaini. Siku ya leo napokueleza yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Ni dhahiri kwa kijana huyu tunayemsoma kitabu cha Galatia sura I mean, kitabu cha Marko sura ya 5, kwa wanadamu yalishindikana, kwa wazazi yalishindikana, kwa jamaa yalishindikana, kwa marafiki yalishindikana, kwa mabaunsa wa mji ule yalishindikana, lakini yuko baunsa mabaunsa anayeweza kuzifunga kila nguvu za giza, Anayeweza kubadilisha kila vifungo, jina lake ni Yesu Kristo. Unapotafakari ujumbe huu, ikiwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, kuhitaji msaada wa kiroho, nitakusaidia na nitaomba pamoja nawe pia. Jina langu naitwa Alfa Aldo, namba yangu ya simu 0768 678 315. Karibu sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akusaidie. Kumbuka maandiko yanasema kitabu cha Luka sura ya 1 mstari wa 37, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu, hata hilo unalopitia kwa Mungu linawezekana. Shalom na nikutakia wakati mwema. Amen.